Bwana, unafikiri mchezo wewe? Au nyama ni mwingi unafikiri. Bwana, PTV Tanzania ndio kila kitu. Kwisha.
Unajua kila siku tunazungumza, au sio bana? Wewe unafikiri mke wa Madebe amekaa naye Madebe kwa miaka mingapi? Zaidi ya 7, sijui nasikia 6, sijui huko nyuma, au sio bana? Hayo yote alikuwa yapo. Kwa nini amekuja kuyatoa sasa hivi? Sijui wameachana, hawajaachana, lakini siamini superstar kama Madebe. Madebe ana hela. Madebe ana kila kitu, hawezi kufanya upumbavu kama huo. Mambo ya ndoa, mambo ya ndani yanakujaje kwenye media? Hayo yana watu wao. Sijaona mwanamke kumtesa Madebe. Kuna mwanamke Madebe wa kumtesa, sio yule. Yule mwanamke wa kawaida sana yule. Anakula ugali na maharage. Unamtesa vipi wewe? Kuna mwanamke wa kulalamika kwenye mitandao. Yule mwanamke ukimuona anavyozungumza na hadhi ya Madebe ni vitu viwili tofauti. Sawa? Yaani Madebe ana kila sababu ya kumpata mwanamke tofauti na yule, alafu ndo akamsumbua Madebe, sio yule. Yule mwanamke ni wa kawaida sana kwa Madebe. Na Madebe yeye mwenyewe anajiweka kikawaida vile vile, na ndio maana ameoa mwanamke wa kawaida. Madebe ni star mkubwa ujue. Sawa, hamna sio mfahamu duniani.
Lakini
Lakini ana mwanamke wa kawaida. Maana yake kutokana yeye maisha yake ni ya kawaida na Madebe ni mcha Mungu ujue, ni swala tano. Sawa, Madebe kama Madebe. Unaelewa sijui? Na mwanamke wake yule pale aliyemchukua ni mwanamke wa kawaida, sio viwango hivyo kusema anaweza akamsulubu. Sawa? Yule mwanamke ni kama mke wangu, anaweza kala ugali maharage, wali maharage, wali samaki, nyama, kuku, nini, ndio vyakula ambavyo vimetuzunguka. Au sababu na gharama yake ni 15,000, 10,000, 8,000. Huwezi kuniambia Madebe anashindwa kuhudumia hivyo vitu. Kila kitu ndani kipo. Bana yeye kachukua kuku nusu, kuku nusu si 4,000, sijui 3,500, sijui 4,000 Mbagala kwa sijui 2,500. Wewe unaniambiaje yule mwanamke anateswa? Hiko kitu hakipo. Mchele kilo moja 2,500, 3,000 sijui. Kuna watu, yani kuna maisha ya mwanamke kulalamika. Mimi hapa mtu aliya chini, si ndio bana? Lakini mimi familia yangu haiwezi kuumia. Itakula chakula, watakula chakula wanachokitaka wao, watakula matunda wanayotaka wao, watakunywa juisi wanazozitaka wao, kwa sababu iko kipato ninacho. Lakini leo hii mke wangu baadaye niambia, Ringando msimane piga kelele kwenye media sijui nini, mimi naenda kukopa huko hata ndani ya tuli. Iko kitu hakipo ndugu yangu.
Wengi wamempongeza mke wa Madebe Lidai baada ya kuzungumza kwamba maji yamefika ukingoni, mambo ni mazito. No, ameona, unajua baada ya kuona maji yamefika ukingoni ndio maana akaona aweke wazi watu wajue kulingana na umaarufu wa Madebe Lidai.
Kuna familia ndugu yangu zinaumia. Kuna familia kwa siku mlo mara moja. Kuna familia mpaka sasa hivi watoto wao hawajawapeleka shule ujue PTV. Sawa? Kuna familia mpaka sasa hivi PTV vitu vyao vilishatolewa nje kwa sababu ya kodi Januari PTV ujue. Umeelewa sijui? Kuna familia zinapata shida PTV.
Hata mke wa Madebe ameongea kwamba yeye anapata shida.
Kuna familia zinapata shida, lakini sio familia. Nisikize kwanza. Nimekuambia kuna familia zinapata shida. Sawa? Ujue umaskini na ufukara ni vitu viwili tofauti. Unafahamu swala hilo? Umaskini na ufukara ni vitu viwili tofauti. Maskini ni mtu tofauti, ufukara ni mtu tofauti. Sawa? Kuna pesa na kuna shilingi. Kuna mwenye hela na kuna tajiri na kuna bilionea. Ni hao ni watu vitu tofauti. Wote wana hela. Lakini wewe pesa yako, si ndio bana, ya kula kula tu kuku na samaki. Kuna mwingine pesa yake, sawa bana, kuku wake na samaki wake yeye aenda kwa Kilimanjaro. Kuna mwingine kuku wake anakula Zanzibar kwa siku.
Kuku tu.
Kuku tu au samaki. Umenyelewa sijui PTV? Kwa hiyo kuna watu wa kukaa kwenye media wakalalamika maisha magumu. Na sijaona kuna msanii yoyote anaweza akasema mke wake anakuja akasema maisha magumu. Ndio maana nimekwambiaje, kwa kipato ambacho alichonacho Madebe. Sawa bana? Ustawi kwa nao Madebe. Umenyelewa sijui? Tuzo kubwa hizo kwa nazo Madebe. Uwezi kuniambia leo hii mtoto wa mke wa Madebe atoke hewani aje kusema anadaiwa hadi madukani. Maana yake aenda kukopa mchele kilo 2, si ndio bana? Nyanya, nyama nini, samaki. I make sense. Ingia akilini. Sisi tuenda Cuba ingia akilini. Ila tukienda kwenye ushabiki na social media au sio bana? Kwa sababu watu wengi sana ndo tuko huko. Haiko hivyo.
Ameongea mpaka
media iko sawa. Lakini tukiingia deep kwenye mfumo wa maisha wa Madebe, nyumba noka Madebe, maisha yanaishi Madebe. Sawa bana? Uzuri wake mimi nimefanikiwa kufika kwa Madebe.
Mjengoni kabisa.
Madebe aishi kinyonge babu. Sawa? Ndani everything unaniambiaje tena? Tena mimi nachukia anavyoniambia eti anaenda kukopa dukani. Wewe unaenda kukopa dukani mchele kilo moja? Watu tunaenda kukopa kiloba cha mchele cha kilo 50 kikae ndani, mvua zikinyesha tusumbuane tunaacha 5,000 5,000 za nyanya tu. Wewe babu vipi? Kilo moja kilo moja sasa zinaumiza hizi.
Unaenda dukani kama kukopa unakopa kweli bana. Nipe kiroba kimoja cha kilo 25, nipe kiroba nini kiroba kimoja cha unga cha kilo 50, nipe sukari, nipe maharage. Unakusanya kusanya mzigo wa kutosha. Yaani ukitoka nyumbani pale wewe unaacha nini kodi ya meza tu. 20, 10, siku lingine unapepea tu. Unakuta nyumbani madikodiko yapo. Kila kitu kipo. Kwa hiyo mke wa Madebe atakuwa jitathmini kwanza. Kwangu mimi.
Ameongea mpaka anamwaga machozi.
Kitunguu tu nyui nyui, biashara imeisha hiyo. Na Madebe mpaka sasa hivi umemsikia anaongea kwenye media?
Madebe sidhani kama kaongea chochote.
Nimeona hapa kuna post moja amepost hawa Waswahili nini sijui Waswahili nini wamempigia simu. Madebe anajielewa. Mambo vipi sasa? Asalamu alaykum. Dakika mbili. Wamekata simu.
Anasema kwamba nilifumania nguo za ndani za mwanamke mwingine.
Nani?
Yaani mke wa Madebe anasema kwamba alifumania nguo za ndani za mwanamke mwingine.
Madebe. Mimi mwenyewe mke wangu ashanifumania na mke nguo za ndani na mtu mwingine. Hivyo vitu vya PTV, hivyo vitu ni vya kawaida kwenye maisha yetu ambayo yametuzunguka. Sio wewe, sio mke wa Madebe, sisi ni binadamu. Sawa bana? Sawa. Na tusidanganyane. Ndio maana Baba Levo juzi ameshanika ukweli kwamba watu wengi, mimi sina mchepuko, unachepuka kisirisiri. Sasa uongee tu. Kwa hiyo Baba Levo mimi na ndio maana nikakwambiaje, Baba Levo mimi kwangu iko sawa tu. Ameshamwona mchepuko anaingia kwenye linki za mke. Ndio maana amesema na huyo ni mke wangu, maana yake atamuoa suni. Umeelewa sijui? Ila kuna watu wanachepuka, mimi na mke mmoja tu. Mimi niko single, mimi na mke mmoja tu. Kumbe huku nyuma huku ana mashetani anayoyafanya Mungu hataki. Kwa hiyo bora tu uongee ukweli. Umeelewa sijui? Tusidanganyane. Mimi mwenyewe Dingano mtumbadi si mimi hapa Dingano. Naweza nikawa na mke wangu lakini kuna shetani ipo siku hata nipitia tu. Na mke wangu nitaomba nisamee, shetani kanipitia, tunamaliza. Kama nina kibunda cha kutosha naomba sasa shika hichi, au sababu nafanya mambo yako nyingine peleka nyumbani, maisha yanaendelea. Na Mungu anawaombea dua, mnaendelea. Kwanza mkishakuwa na familia na watoto, au sababu hayo mambo ni ya kawaida.
Amezungumza.
Kwa hiyo mimi nimwache mke wangu ili mtoto wangu mimi awe panyarodi? Sio kweli.
Anasema kwamba Madebe alinipa taraka na 7,000.
Alimpa talaka?
Shilingi 7,000.
Sasa unajua kwamba mchezo. Talaka na 7,000 inakuja. Mimi nikupe talaka afu nikupe hela. Nikupe talaka wewe unapepea sikupi 1 mia. 7,000 nauli au? Eti alinipa talaka na 7,000 mbele. Inakuja clean.
Kwa mtazamo wako, Madebe Lidai ni mtu aina gani kwako, the way unavyomuona kwenye mitandao lakini pia kwenye harakati zake pamoja na huyu mke wake?
Sitaki kujua, ila Madebe ni mtu wa Mungu. Madebe hata kazi zake tunazoziona ni za hekima, zinatufundisha, zinatuingia ndani, maneno yake, matamshi yake yanatufundisha, kwa sababu anayatoa maneno ya zamani ya wazee wetu anatuletea kisasa. Sawa bana? Idea zake ni mzuri, movie zake ni mzuri, ni msanii mkubwa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Ana kila kitu kwenye maisha yake. Sawa bana? Ni mcha Mungu mwenyewe, sijui. Mambo binafsi ya ndani sitaki kufuatilia. Ila kwangu mimi hapa uwaga mara nyingi ninaongea vitu ambavyo viko sawa. Siwezi hapa nikasema kweli mke wa Madebe ameongea hivi. No, mimi sijamsikia Madebe anaongea. Sawa, tumwache Madebe na yeye kwanza. Ataongea nini? Sawa bana? Hapo ndo tutapima uzani.
Ataita press.
Lakini Madebe hawezi kufanya vitu vya kijinga kama hivyo. Ndio maana nimekuambia Madebe anajielewa, mambo yake ya ndani hawezi kuyaleta kwenye media, ndio maana yuko kimya. Hata hapa katikati tumeona hapa Klamu nani Mr. Mwanya anagombana Kicheche. Mara mwisho ilikuwa Klamu na Kicheche. Wamegombana mpaka Kicheche anaenda Kongo kupiga show nini? Kiki tu zile kumbe. Mwisho wa siku hapa Mr. Mwanya sijui nitakupiga, nitakung'oa meno, wewe mshamba sijui nini, sijui nini, sijui nini. Sisi tuko kama bifu fulani hivi. Kumbe wana kazi yao. Kwa hiyo mambo tumeshazoea sasa hivi. Wengine wanakuambia uko single huko, au sio bana? Wengine waende mbele ya Haji Manara wanakuambia sijui Haji Manara mfungulieni sijui nini sijui nini sijui nini. Upepo umeshaisha, umeshapita.
E bwana, huyo ni meneja Dingano amezungumza kwa kile kitu ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Nadhani wengi mnaona mambo ya mke wa Madebe Lidai, lakini pia alichozungumza nadhani mliona, lakini mpaka sasa hatujaona Madebe Lidai na yeye akijitokeza ili kuthibitisha haya ambayo mke wake ambaye ni Chanuo alizungumza kuhusu mambo ya familia sijui nini na nini. Kwa hiyo Madebe Lidai mpaka sasa hajazungumza chochote, na ndio maana tukasema leo tupate maoni bwana kwa meneja Dingano, ana lipi la kuzungumza baada ya hayo mambo ambayo yanazidi kuendelea kwenye social media, lakini pia tuliona mambo yalizidi kuendelea mpaka sasa. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba comment hapo chini ni muhimu kweli kweli, ili mambo yaweze kwenda sawa, au sio?
Bwana, unafikiri mchezo wewe? Au nyama ni mwingi unafikiri. Bwana, PTV Tanzania ndio kila kitu. Kwisha.